Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda amewashauri viongozi wa Mkoa wa Katavi kulifanya swala la uhifadhi wa mazingira kuwa mada maalumu katika vikao mbalimbali ili kuokoa maisha ya wanyama, hasa viboko ambao wanaonekana kukosa maji katika hifadhi ya Taifa Katavi. Pinda ameyasema hayo katika kilele cha wiki ya Mwanakatavi ambapo amesema alijionea hali halisi ya viboko wanavyoishi kwenye tope alipokwenda kutalii katika hifadhi ya Taifa Katavi, huku mkuu wa mkoa wa Katavi akieleza faida za uhifadhi wa misitu ndani ya mkoa wa Katavi.
Ni kweli jitihada zipo, lakini si kweli kwamba tumekamilisha kazi katika uhifadhi wa mazingira. Mimi nilikuwa natamani sana jambo hili la uhifadhi wa mazingira tulitengee mada maalum kabisa, tujaribu kuangalia hali halisi ilivyo katika mkoa wetu. Na nilipokwenda Iku pale, nimekwenda kuangalia viboko, lakini viboko wanapata shida kabisa, wako kwenye matope kabisa, kisa hakuna maji. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake lazima kuna mahali kwenye mto huu maalum kuna kitu kimefanyika ambacho kimesababisha upotevu wa maji, na kwa wanyama wale sasa wako kwenye shida. Hata kumpeleka mtalii pale unapata aibu, unampeleka ile akamwona anavyogaragara kwenye tope? Hapana.
Mkoa wetu bado una misitu pamoja na uharibifu mdogo mdogo unaoendelea, bado ndani ya nchi hii tunahesabika kwamba tuna misitu na tunachukua hatua zote zitakazowezesha misitu hii kuendelea kuhifadhiwa. Mpaka sasa tumeweza kunufaika na swala la hewa ukaa katika halmashauri ya Tanganyika, ambapo tangu mradi huu ulipoanza miaka kama 4 iliyopita tumeweza kupata bilioni 8 ambazo zinafanya miradi mbalimbali na kutoa huduma kwa wananchi katika vijiji 8 ndani ya halmashauri ya Tanganyika. Lakini pia utunzaji huo wa misitu na mazingira pamoja na upandaji wa miti na utunzaji wake umeweza kuleta manufaa makubwa ambayo tunashuhudia mkoa wetu ukiendelea kupata mvua za kutosha kwa ajili ya kilimo na maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Mbali na swala la uhifadhi wa mazingira, pia Pinda ameutaka uongozi wa mkoa wa Katavi kufanya kila linalowezekana kukomesha vitendo vya uhalifu vinavyoendelea kutokea ndani ya mkoa wa Katavi.
Hili la pili, Wanakatavi, ni hali ambayo imenitisha sana kuona kwamba kuna vitendo vya kihalifu hapa mkoani ambavyo si vya kawaida, sio vya kawaida. Watu wanapigwa manondo wanakufa, watu wengine wanakatwa mapanga. Mara pale hospitali wodi ya majeruhi pale, nikamwambia hebu naomba unisaidie, idadi kubwa ya wenye majeruhi hawa madhara yao yanatokana na nini? Sitaka nisaidia kujua mambo hayo, na baadaye RPC. Sasa vitendo vyenyewe nasikia ni vijana wadogo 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 ndio wanaoongoza katika jambo hili. Hapana, hatuwezi kuvumilia hiyo hali. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, tafadhali sana, fanyeni kila litakalowezekana hili jambo likome ndani ya muda mfupi unaokuja. Watu waishi kwa raha, waishi kwa furaha. Lakini watu anatembea akimwona mtu anasema wewe ndo hata hamoe ndo mtu. Badala ya kutembea kwa raha zako unakaa unahangaika na mtu anayepita karibu na wewe. Hapana. Mimi nadhani tulikatae kabisa ajenda hiyo, tuhakikishe tunawadhibiti kikamilifu kabisa. Kisha mahakamani, tujenge hoja na wenzetu kule, kesi zisikilizwe kwa haraka sana. Sasa na sio wengine wanasema kwa sababu ni vidogo vidogo, wakikakamata asema huyu hawezi kufungwa. Ebo, mbona kuua najua? Lazima atafutiwe dawa na yeye ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo tutawachia hili, lakini hatuwezi kuendelea nalo tukalinyamazia. Hapana.
Maonesho ya wiki ya Mwanakatavi yamemalizika ambapo mgeni rasmi amegawa vyeti kwa washiriki mbalimbali walioshiriki katika maonesho hayo. Neema Huseni, Nipashe Digital.